Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button. Karibu katika AfyaTime na tuweze kufahamu faida za kutumia nazi. Je, nazi ina faida gani? Wengi tunatumia nazi lakini hatujui nazi inatusaidia nini pindi ambapo tunaitumia. Kiukweli na kisayansi kama ilivyothibitishwa na kama jinsi ambavyo inashauriwa kutumia nazi, basi husaidia kuongeza muda wa kuishi. Hivyo kama unahitaji mbadala wa kucheka, basi ili uweze kuishi katika mazingira ambayo yatakuwa ni stahiki ya kiafya na uweze kuishi kwa muda mrefu, pia ni kwamba unashauriwa utumie nazi mara kwa mara. Lakini pia huboresha mmeng'enyo wa chakula. Hivyo kama unahitaji tumbo yako iweze kufanya kazi kwa wakati, yani ukila chakula kwa muda fulani, basi kufikia muda fulani unapotamani kula tena chakula kingine, kile chakula ambacho umekula kiwe kitayari kimeshameng'enywa na kimefanya kazi mwilini, ni vizuri ukatumia nazi. Hii itakusaidia kuweka mmeng'enyo wako wa chakula katika hali ya usawa. Lakini pia huongeza hamu ya chakula. Hivyo kama unahitaji uendelee kula zaidi na zaidi, kama ni mtu ambaye hujisikii kula, basi ni vizuri ukaunga nazi kwenye hicho chakula ukaweza kukipiga, utakuta hamu ya chakula inarejea kama kawaida. Lakini pia huimarisha usalama katika moyo na kuzuia matatizo ya mashambulio ya moyo. Hivyo ni vizuri zaidi ukaweza kutumia nazi mara kwa mara ili kuepukana na matatizo haya ya mashambulio ya moyo, kufeli kwa moyo, moyo kutofanya kazi vizuri. Hivyo ili kuwa salama dhidi ya yote hayo, ni vizuri ukatumia nazi kama sehemu ya kiungo chako muhimu sana cha chakula. Ama unaweza ukaamua hata nazi kama nazi ukaweza ukaichukua ile ukaibangua vizuri, alafu ukaitumia kuila. Lakini pia huongeza nguvu ya ubongo. Hivyo kama unahitaji ubongo wako uweze kufanya kazi katika hali ambayo inahitajika na hali ya ubora, ni vizuri zaidi ukaweza kutumia nazi ili ubongo wako uweze kuwa na chaji ya kutosha, yani tunasema akili, basi tumia nazi. Lakini pia huipa nguvu tezi ya thyroid ambayo inakwenda kuimarika na kufanya kazi vizuri. Tezi hii inahusika sana na kubalansi homoni katika mwili wako na kuwa katika hali ya ubora zaidi. Lakini pia ni nzuri kwa matibabu ya sukari. Hivyo kwa wewe ambao unasumbuliwa na matatizo ya sukari, ni vizuri ukaweza kutumia nazi kama sehemu ya chakula chako muhimu, ama tunasema kiungo chako muhimu, ili uweze kuepukana na baadhi ya matatizo ambayo yanatibika kupitia utumiaji wa nazi. Lakini pia hutibu tatizo la kadinda. Hili ni tatizo ambalo hutokana na mambo mengi sana, hasa pale mwili ambapo unakuwa haufanyi kazi vizuri na unapokuwa katika hali ya mshtuko, basi ni vizuri ukatumia nazi ili kuweza kuepukana na matatizo haya ya kadinda. Lakini pia ili kuweka ngozi yako katika hali ya usalama zaidi na kuondoa michirizi, ni vizuri ukaweza kutumia nazi ili kuweza kujikinga dhidi ya matatizo ya michirizi. Lakini pia huimarisha mifupa. Hivyo kama unahitaji kuwa strong ama tunasema kuwa imara, ni vizuri ukaweza kutumia nazi kwa wingi na kupunguza uzito ambao unakuwa umezidi ama uliokithiri. Nikushukuru sana na niseme asante sana kwa time yako. Hii ni AfyaTime na hii ni Nguna Media. Unakumbushwa kubinya subscribe button.